Hello, karibu katika kipindi cha Talk with Keza. Hichi ni kipindi ambacho kimebeba historia za wadada wengi sana. Ni kipindi ambacho kinaenda kusaidia vijana wengi sana. Ni kipindi ambacho kinahusiana sana na historia, tuseme, yani sana sana zimebase na historia za wadada wa kike. Wadada wa kike tunapitia changamoto nyingi sana katika ukuaji wetu. Either ni kwenye familia, either ni kwenye biashara, mambo tu hata kwenye mahusiano, lakini sana sana pia kwenye dini. Ni vitu vingi sana ambavyo tunapitia mpaka kufikia hapa tulipo. So, kwa hii siku ya leo tunaenda kuanza na mimi hapa. Kwa majina naitwa Keza Irene Joram. Ni binti wa miaka 24. Ni binti mwenye binti mmoja wa kike ana miaka 3. Historia yangu ya maisha, nina wazazi wawili, baba na mama. Historia yangu ya maisha nimeanzia au niseme nimesomeshwa na wazazi wangu mpaka form 4. Baada ya form 4 2019, that's where my life started. Because before that nilikuwa binti wa mama, binti wa baba, kila ninachokililia nakipata, kila ninachokitaka nakipata kupitia kwa wazazi wangu. I didn't know how to hustle. Sikujua pesa inatafutwaje. Mimi nilichokuwa najua ni kwamba nikitaka kitu I have to tell my mom na lazima akinipe. Sikujua atakipataje, lakini mimi nilichokuwa najua atanipatia. So 2019 ndo nimemaliza form 4. Nimebahatika kwenda kusomea Uganda. Mungu alivyokuwa mkubwa alimsaidia mama yangu na akaweza kunipeleka Uganda, nikasoma kuanzia darasa la 4 mpaka form 4. Nilivyorudi form 4, nilivyokuwa nasubiria matokeo, I think mwezi wa 12, that's where nilijikanyaga kidogo. Nilipata ujauzito. Yes, nilipata ujauzito. Ni kuwaga kiukweli nikikaa na mama yangu ananihusia sana, ananiambia sana, binti yangu, unatakiwa uwe msikivu, unatakiwa umche Bwana, unatakiwa umtu, yani unatakiwa tu uwe binti mstaarabu, mpole, msikivu na mpenda Mungu, na pia uwe unasikiliza sana wazazi wako. For me, mbele ya wazazi wangu nilikuwa ni binti mpole sana, ana kwamba hata babangu kiukweli, kwa mfano mama akimwambia Irene, naomba mkae muangalie muongee, ananiambia no, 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 I trust her. Hawezi akafanya ujinga wote. I trust my daughter. She's a very, yani ni binti mstaarabu na msikivu. Nilikuwa mpole sana. Yani mpaka siku nimemwambia dad I am pregnant, he was very disappointed. Yeah, hata kwa mzazi it disappoints a lot. Kwa so baada ya kupata ile mimba, nilivyokuja kujua kabla sijaambia wazazi, in fact nilijaribu every way ya kuabort. I know kuna wasichana ambao wananielewa kupitia hichi kitu. Nilijaribu kila namna ya kuweza kuabort mtoto kwa sababu nilifikiria vitu vingi sana. Cha kwanza niweza kufikiria kwamba nikishamwambia mama yangu atareactije. Yaani nilichokuwa naogopa kwamba baada ya kumwambia mama, because ni binti yake mmoja tu, yaani ni binti wa kike mmoja. So alikuwa na plans nyingi na mimi, na alikuwa ameenda Nairobi by that time. Alikuwa ameenda kunitafutia chuo. So hizo process ananipigia simu ananiambia, Irene, huku kuna chuo nimeshakaribia kukipata, so wewe jiandae, anytime from now nitakuita uje. And that is the time that niligundua nina mimba. So katika kusema nataka niende chuo na siwezi kwenda na hii mimba, na how should I tell my mom, vitu vilikuwa ni vingi sana. Yani nilichanganyikiwa, nilihisi kuugua, nilifikiria vitu vingi sana kwenye kichwa changu. Najua kuna mabinti ambao wanaweza kanielewa katika hii point, vitu vingi sana sana, just know that. Na sikuweza kumshirikisha mtu yeyote, maana nilijishirikisha mimi na akili zangu. Kwa hiyo sikumweka mtu mzima yoyote. So unajua binti ukishapata hichi kitu kwa this time, kama hujaolewa, unaelewa hiyo situation. Yani ndo unasubiria kwenda kusoma, alafu unajikuta una mimba. And the bad thing is, na aliyekuwa amenipa ujauzito alikuwa bado ni mwanafunzi by then.
So you can see kukuwa hakuna future yoyote pale ambapo ikwenda kuendelea. Yani we had no future for sure. Hata kama mzazi angekwambia nenda kwa yule aliyekupa mimba ukaishi naye, yani you could see that there was no future. We are just playing, wasting a lot of time. So katika kujaribu kutaka kuichomoa ile mimba, nilitumia vidonge, nilitumia sindano and some other stuffs. So for like 2 months baada ya kutumia hivyo vitu nikawa nimeona niko sawa, nikadhani imetoka. Nilikonda, yani nilipungua, niliisha. Mpaka babangu siku moja aliniambia, "Wewe una shida gani?" Nikamwambia, "No, itakuwa tu ni hali ya hewa ya shuleni. Si unajua ukienda shule na kurudi, mimi kwangu nikienda shule nikirudi nikibadilisha hali ya hewa, aidha naweza nikaumwa nikapungua, hivyo lazima kuna vitu vinatokea." So nikamwambia itakuwa tu ni hali ya hewa. Baba akaniambia, "Maybe uende uka check up, maybe unaumwa." Nikamwambia, "No dad, I'm fine." By that time nanijua kwamba nina, I think, mimba, lakini I was yani tu ule uoga. So baada ya muda kadhaa nikasema nikae stable, nitulie, na nikamwambia the other guy tuachane. Yani nikasema nitulie sasa niweze kuwa yule binti ambaye ni mtulivu, yule binti ambaye mzazi wangu alikuwa anataka. So nikawa namsindikiza kakaangu kazini. Time went on. Kuna siku just from nowhere nimekaa nimetulia, nikashangaa kama kuna vitu ambavyo sivielewi. Nikasema, "Ah, what, lakini si nishatoa?" So nikasema let me go back to the hospital nijue nini shida. Guess what, after reaching to the hospital nikapima ultrasound. The doctor kanambia mimba ina miezi 4. So I was like, "What?" Doctor alishangaa, kanambia, "Vipi?" Nikaambia, "No way, haiwezekani." Kanambia, "Kwa nini? Congratulations." Nikaambia, "For what? Mimba?" Nikaambia, "No, no, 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 at this time, at this age, you congratulate me, I can, no, no, no." Swali nikamuuliza doctor, naweza nikaabort mimba? Akanambia, "Why?" Nikamwelezea alivyonipima, akanambia, "Dada, huna damu, huna maji, huna chochote. So nikisema tuna abort, nakupa na karatasi una sign kwamba ukifariki sio kosa letu, itakuwa ni wewe ambaye umeamua." Nikaambia doctor, just ilikuwa ni usiku, nikaambia, "Give me just today, tomorrow nakuja najibu." Akanambia, "Lakini fikiria vizuri, kwa sababu we binti bado mdogo, kwa nini uchukue, yani kwa nini ujiue sasa hivi kwa sababu ya hivi vitu vidogo? Kaa just with your parent, ongea naye atakuelewa." For me, the way I know my mom, the way ametukuza, kiukweli niliumia. So I was like, nimemletea mama yangu aibu kubwa sana. And by that time mamangu alikuwa ni mzee wa kanisa kanisani, so ni mtu ambaye alikuwa anashawishi sana mabinti waweze kutulia, na ni mamangu ametukuza katika hali ambayo kiukweli sikutaka, yani by that time it wasn't the time kumpelekea kwamba na mimba. Yani huu ni muda ambao nilikuwa natakiwa nisome ili baadaye niweze kuja kumsaidia. So nikarudi nyumbani nilikuwa na maswali mengi sana. Huo huo siku nikawa nimesema either nikajiue sehemu, lakini nikasema why should I do that? Nikawa nimemwita anti yangu pale nyumbani, nikaambia, "Unajua nini anti, nina mimba na sijui nafanya nini." Akanambia, "Irene, nilijua unayo, lakini nitaka uniambie." So nyie mabinti ambao mnakaa na ndugu zenu, either mama mdogo, anti, rafiki nyumbani, na ukiwa na changamoto yoyote nakushauri uweze kuongea, yani usichukue maamuzi mwenyewe kama kuna mtu mzima pale nyumbani ambao unaweza kuongea naye na akaweza kukusaidia. So akanambia what I can help you ni kwamba tutaomba hapa. Akaniombesha sala ya toba. Pia ukishamaliza kaongee na babako mwenyewe. I was like okay, ngoja nitafute hiyo nguvu. Baada pale kuomba, nikaenda kuongea na